Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Ndio umemuoa yule mama wa miaka 49. Upande wa ndugu zake wanasemaje?
Sijaongea na mtu hata mmoja.
Hawajajaribu kukupigia?
Hajanipigia simu.
Ulikuwa yule mama alikuwa na mtoto ambaye unafanana naye umri. Kuna kitu chochote ambaye mtoto aliweza kukwambia?
Bro, mimi sijaongea na ndugu yake, mtoto wake au mtu yoyote wa upande wake. Sijaongea na hata tokea nimetoka kule. Sijampigia simu yoyote wala kati yao hamna aliyenipigia mimi simu hata mmoja.
Wakati hiyo hayo matatizo yanatokea, kuna mtoto wake yoyote ambaye aliweza kuwepo na akashuhudia ugomvi wenu?
Yule mdogo,
Mdogo wa miaka mingapi?
yule wa miaka 10.
10 na alikuwepo.
Yeah.
Okay, baadhi ya majirani, kuna majirani wote ambao walijaribu kukwambia neno la faraja na wakashauri kwamba urudiane naye?
Majirani pale, kwa sababu yule mama alivyokuwa ananifanyia mimi vitu vya ajabu, majirani walikuwa hawapendagi na sometimes walikuwa wanashuhudia. Umeona vizuri. Kwa hiyo majirani wengi waliniambia, mdogo wangu, ni wewe nenda kafanya maisha yako kwa kuwa umefikia hatua hii, ila mkirudiana mtajuana nyie, hatuwezi kuingilia mapenzi yenu, ila kwa ushauri wetu kapambane, ni mtoto wa kiume afu bado mtoto mdogo, kapambane na maisha yako, Mungu atakusaidia kwa sababu wewe ndio umeonewa.
Majirani walikuwa wanashuhudia kipindi kama wewe haupo, labda mkeo alikuwa anakuja na wanaume wengine tofauti na wewe.
Bro, mimi nisikufiche. Mimi ukiniambia mke wangu alikuwa anakuja na wanaume wengine nyumbani, mimi sina ushahidi wala sijawahi kumuona. Mara nyingi mimi nimemwona mara hiyo ambao ndio ugomvi umetokea. Kwa hiyo ukiniambia majirani alikuwa anamuona anakuja na wanaume wengine, mimi sio mtu wa kuongea uongo. Mimi naongea kitu ambacho nimekishuhudia. Nimemfumania mara tatu, ila mara moja ndio nimemfumania amekuja na gari nyumbani. Na mimi kitu kilichoniumiza ni kwamba yeye alikuwa anajua mimi sipo na nitachelewa kurudi. Ndio maana akaja naye yule jamaa. Ina maana kama nisingetoka, ina maana wangeweza kufanya kitu chochote.
Okay. Kuna baadhi ya comment zilikuwa ni nyingi sana wakati wa ndoa yenu, wakati wa kuonesha kwamba wewe umejikita moja kwa moja kwa ajili ya kuwa na yule mama. Nimeziona comment zilikuwa zikitoka nje ya Tanzania na nje ya bara la Afrika. Watu wengi walikuwa wakikupa support kubwa sana na wakaamini kwamba kweli maisha yanawezekana, kumuoa mwanamke mwenye umri mkubwa na kijana mwenye umri mdogo inawezekana. Tunawaambia nini hao ambao watu wanataka kuja sasa,
Yaani jinsi ya kuambia watu walikuwa wananisupport.
ambao sasa vijana kama wewe ambao wanatamani sasa kuoa wanawake wenye umri mkubwa?
Blaza, maisha jinsi yalivyo, mimi nikiwa mbaya, si ndio hivyo? Haimaanishi watu wote ni wabaya. Inawezekana mke wangu amenifanyia hivyo, lakini sio kila wanawake wote wako hivyo. Kwa kama kuna kijana ambaye ana mwanamke wake yoyote anataka muoe, cha msingi asizini, amuoe, waishi pamoja. Inawezekana kwa sababu inawezekana mke wangu mimi alikuja kama malaika zamani, lakini ushetani amekuja kuonyesha leo. Lakini sio wanawake wote wako hivyo, wengine ni wastaarabu. Kwani wangapi wameoana na hujasikia makelele?
Wakati mpo kwenye ndoa, IZ ulikuwa ukiimba mziki. Umeona bwana, ulikuwa ukiimba mziki na inasemekana kwamba yule mkeo ndio alikuwa anakusupport kwa asilimia kubwa. Kwa sasa hivi inakuwaje?
Mke wangu alikuwa ananisupport, sikatai. Mimi katika maisha yangu bro, sijawahi kuongea uongo. Mke wangu alikuwa ananisupport kwa sababu pesa ambayo tulikuwa tunafanyaga kazi zilikuwa zinatoka kwenye biashara. Umeona vizuri. Sasa kwa sasa hivi bado niko kwenye changamoto, nimekwambia bado sasa hivi bado na changamoto nyingi. Nimepoteza kila kitu. Hapo inatakiwa nifanye mrejesho. Umeona? Sasa hivi nakaa kwa rafiki yangu na mimi sipendagi kuishi kwa mtu. Umeona vizuri. Kwa hiyo napambana kwanza nipate sehemu yangu. Napambana nipate kazi yote ya kufanya kwa sababu sasa hivi sichagui kazi. Inabidi nifanye kazi yote mradi nipate hela kukidhi mahitaji yangu kwa sababu sasa hivi mpaka kula kwenyewe inakuwa ni shida. Unaona vizuri.
Nani alitoa idea ya kuimba wakati upo na mpenzi wako?
Alafu yani sisi tulikaa kwa sababu Watanzania walinisupport baada ya wazazi wangu na ndugu zangu kunitenga. Tukawa tunafikiri zawadi ya kuwapa ni zawadi gani. Unaona vizuri. Tukaona tukiimba nyimbo itamfikia kila mtu.
Lakini pesa za kugawia kila mtu sisi hatuna. Kwa hiyo sisi sote wawili tulipeana idea za kuimba.
Mlipeana idea za kuimba. Kwa upande wa wazazi sasa, wazazi wako wewe baada ya kusikia kwamba ndoa yenu imevunjika, kwa sababu wazazi hawakusapoti kwa asilimia yoyote ile na walipinga sana kwamba haiwezekani wewe uweze kuoa mwanamke mwenye umri mkubwa. Wamekupigia simu, na kama wamekupigia simu wameongea maneno gani?
Mimi na baba hatujawahi kuongea, hatujawahi kupigiana simu. Ila nakumbuka nilipopost kwenye mitandao ya kijamii kama nimeachana na mke wangu, kuna baadhi ya ndugu zangu nilikuwa naona wana like. Wana like pale, hawaja comment kwa sababu si hatujaelewana. Umeona? Lakini kuna interview nilifanya na kitu fulani hivi, umeona juzi. Wakampigia simu baba, wakaomba aongee na mimi, ndio nikaongea na baba. Nikamwambia tutaongea vizuri. Akasema sawa.
Kwa hiyo kwa upande fulani wazazi wako wameridhia.
Sasa mimi si tuliongea naye pale kwenye kipindi kwamba tutaongea, akasema sawa. Kikao kijafanyika.
Huenda kuvunjika kwako kwa ndoa huenda ikawa ni msamaha kwa wazazi wako, mkarudi maisha yakaendelea kama kipindi cha awali.
Wale ni wazazi wangu, mimi ni mdogo kwao. Mimi siwezi kuwa juu yao hata siku moja. Lazima nitaenda kuomba msamaha, nisamehe, maisha mengine yaendelee.
Okay. Kwa Tanzania ambao wanakufuatilia na wale wote ambao walikuwa wakishuhudia ndoa yenu ikipendeza, ndoa yenu mkienjoy, wakitamani kuwa kama wewe IZ Kitenge, neno moja na neno moja kwa watu wote ambao wapo nje ya Tanzania.
Yaani neno ni moja tu, ni kwamba nimeachana na mke wangu, sasa hivi naishi mimi kama mimi. Umeona? Kwa hiyo kama kuna mtu yote anaweza akanisapoti kwa kitu chochote, anisapoti. Na namba zangu za simu ni 0782 30 36 23. 0782 30 36 23. Watu wasipende kuzini, wao wane na wapenzi wao, wasione kwa vile mimi nimegombana na mke wangu wakafikiri na wanawake wote ni hivyo. Kuna wanawake wengine ni wastaarabu, isipokuwa tu nasikia maneno kwa watu kwamba mke wangu anasema kwamba mimi nafanya interview naongea ukweli namdhalilisha. Kwa naye atajitahidi kufanya chochote kile nionekane kwenye jamii, nionekane mimi mbaya. Kwa hiyo naomba Watanzania wampuuze.
Okay. Umetoa mawasiliano ya namba za simu. Ungependa kupata msaada wa namna gani? Kwa sababu kuna watu wengine watahitaji wakupe msaada wa malazi, wakupe msaada wa fedha. Wewe kitu kipaumbele kipi ambacho unakipenda zaidi?
Blaza, mimi siwezi kukupangia wewe unisaidie kitu gani. Mimi na vitu vingi vya kusaidiwa. Unaona kama hapo nahitaji nipate sehemu yangu ya kukaa kwa sababu sasa hivi nakaa kwa rafiki zangu. Kama nilivyokuambia mpaka chakula inakuwa ni shida wakati mwingine. Halafu kitu kingine, lazima nahitaji kufanya kazi ili nipate kipato. Umeona? Haya, kuna mambo yangu ya muziki, tayari mimi nishakuwa maarufu na nilikuwa nishaanza kupiga hatua kwenye kazi zangu za muziki. Kwa kama kuna mtu anaweza kanisupport kwenye engo yoyote kati ya hizo, anisupport tu. Unajua mtu akitaka kukusaidia usikumpangie eti brother nisaidie kitu fulani. Haiwezekani. Wewe ukijisikia mimi kunisaidia kitu fulani, unaweza kunisaidia. Ukijisikia hata kunitumia bane, aizi chukua hata 2000 ya kula hiyo. Mimi siwezi kusema eti 2000 hapana. Umenisaidia na umeniokoa kwenye huo muda. Kitu kama hiko.
Okay, mara nyingi ndoa zikivunjika watu wengi sana huwa wanafuta zile picha kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe ulikuwa ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii especially Instagram, una picha zako pamoja na mke wako. Je, umezifuta au bado zipo?
Mimi sijafuta kitu chochote kutokana kwamba simu yangu kubwa ilipasuliwa. Hata hivyo ninavyokuambia nilipost tumeachana na mke wangu, ni hicho na kismart 4G kile unavijua vina WhatsApp, ndio nilipost status. Umeona vizuri. Lakini mimi sijaingia kwenye account yangu kufuta chochote kwa sababu simu yangu ilipasuka na sijafanikiwa kupata simu na nikupata simu nyingine. Umeona vizuri. Kwa hiyo sijafuta chochote, hata ukiingia sasa hivi kwenye account yangu unakuta kila kitu kiko vile vile.
Wazazi wa upande wa mwanamke wakijaribu kuwakutanisha na myaweke mambo yenu sawa, na mrudiane, itakuwaje?
Hawajatukutanisha, kwa hiyo siwezi kuongea chochote isipokuwa tu mimi moyo wangu ushajikunja, nishaamua kufanya maisha yangu.
Okay, mfuatiliaji wa Maks Media, tulikuwepo kwa IZ Kitenge maeneo ya Buza jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata mrejesho wa Nini kilichotokea baada ya ndoa yao kuvunjika? Tumeyasikia mambo mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea, kwamba Riziki Kitenge, chanzo cha yeye kuvunjika ndoa yake. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.